Bidhaa mbalimbali ambazo zinahitajika kuwepo katika vituo vya treni.
Nikiwa mdogo nakumbuka nilikuwa nikitumia radio cassette kuwahoji ndugu zangu, mdogo wangu na dada yangu, sisi tuko watatu, nikiwakuta nawauliza, nawaambia watume salamu, au nawauliza mnafanya kazi gani, wanielezee. Redio imenibadilishia sana sana maisha kusema kweli, na nashukuru Mungu, watu wengi vipindi ambavyo nilikuwa navifanya tangu nikiwa radio, bosi wangu wakati ule Tido alitaka kabisa mimi nafanya kipindi cha asubuhi kile kinaitwa Amka na BBC. Ananiambia ndio nilikuwa nikiamsha watu vizuri zaidi.
Karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia. Kilichonichochea mimi kuingia kwenye tasnia hii ya redio nadhani ni kwa sababu ya kule nilikolelewa vijijini Kehancha. Tulikuwa hatuna namna nyingine ya kupata taarifa isipokuwa kupitia redio zetu kule nyumbani, na nilikuwa natamani sana kwamba na mimi siku moja nisikike kama nilokuwa nawasikia kipindi hicho. Redio ina nafasi kubwa sana katika jamii, si mambo tu na kusikika na kuwa na sauti nzuri. Unatumiaje sauti yako kuweza kuwajibisha viongozi katika jamii, haswa wa kisiasa.
Karibu nami. Nilikuwa napenda sana kuwasomea hadithi wanafunzi wenzangu pindi mwalimu alipokuwa anataka hadithi isomwe mpaka yeye mwenyewe I feel. So mimi nilikuwa sisomi, nilikuwa nawasimulia yale yaliyoandikwa kwenye vitabu vya hadithi. Redio inaelimisha watu, na mtu anakwenda shambani na redio yake, mtu akienda bafuni redio inakaa pale, asikose taarifa muhimu, au utasikiliza muziki. Kwa hiyo redio inaburudisha.